Swali la sita, je, kuna riwaya yoyote yenye sanadi sahihi katika vitabu vya Kishia au vya Kisunni kuthibitisha kuweko kwa Abdullah bin Saba? Hapa naomba riwaya yenye sanadi sahihi iliyothibitishwa na maulama wa jarh na ta'dil wa pande zote mbili, na sio habari iliyokuja katika vitabu vya tarikh au maneno ya maulama. Swali hili la sita liliulizwa siku ambayo tulitolea maelezo kuhusiana na uanzilishi wa nini wa Ushia. Tulisema ya kwamba wanawachuoni wa Kishia wametofautiana katika makundi matatu. Kuna wanaosema ya kwamba Ushia umeanzishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani huu Ushia aliuanzisha ni nani? Ni Allah. Siku ambayo Adam alivyoumbwa na ndio siku ambayo Ushia ulianza. Wakimaanisha kwamba Ushia ndio Uislamu na Uislamu ndio nini? Ndio Ushia. Hili ni kundi la kwanza la wanawachuoni wa Kishia. Kundi la pili la wanawachuoni wa Kishia ni wale wanaona ya kwamba Ushia ulianzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo Mtume alipopewa utume na akaanza kulingania utume, ndio siku ambayo Mtume alipewa Ushia na akaanza kutangaza Ushia. Hilo ni kundi la pili, ambalo hili kundi la pili linakhalifiana na kundi la kwanza. Kundi la tatu ni kundi linalosema kwamba Ushia ulianzishwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi baada ya kuuawa kwa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Tukasema ya kwamba haya tumeyasema tu, lakini maelezo yake yatakuja baada ya darasa hii tuliyokuwa nao, nini maana ya Ushia. Darasa inayofuata ni nani aliuanzisha Ushia na Ushia ulianza lini. Hiyo ndio darasa ambayo inayofuata. Sasa huyu anaomba apewe riwaya sahihi inayothibitisha ya kwamba Abdullah ibn Saba ndiye mwanzilishi wa Ushia. Tena akasema riwaya ambazo zimethibitishwa na maulama wa jarh na ta'dil. Hili pia swali tunaliacha akiba, ikifika wakati wake, nadhani wakati wake unakaribia, tukianza kuzungumza Ushia ulianza lini, tukifika katika kauli ya tatu kwamba Ushia ulianzishwa na Myahudi Abdullah ibn Saba'in, tutataja hizo riwaya. Riwaya zipo, riwaya zipo. Na kwa faida tu, kwa kuwa swali limeulizwa, Abdullah ibn Saba Mashia hawamtaki, hasa Mashia wa sasa hawamtaki, kwa sababu akimkubali itaonekana Ushia ni Uyahudi. Lakini Mashia wa zamani wote wanamkubali na wanamzingatia kwamba ni mtu ambaye alikuwepo na alikuwa na fikra fulani na fikra zake ziliathiri, na kwenye vitabu vyao wamemwandika yupo. Na mtu wa kwanza ambaye alijitokeza katika karne ya sasa kumpinga Abdullah ibn Saba ni Murtada al-Askari. Murtada al-Askari katika wanawachuoni wa Kishia, huyu ndo mtu ambaye aliandika kitabu nadhani juzuu mbili, ziko juzuu mbili, Abdullah ibn Saba wa Asatiru Ukhra. Akamkana Abdullah ibn Saba ni kwamba ni mtu ambaye hajawahi kutokea. Sasa yote haya insha Allah ukifika katika darasa yake tutazungumza. Hilo ni swali la sita ambalo tumeliwekea akiba. Swali la saba. Swali la saba linafungamana na swali la sita. Anasema, nini mtazamo wa maimamu wa Kishia na Mashia wenyewe juu ya Abdullah ibn Saba? Je, huyu Abdullah ibn Saba amewahi kuwa mmoja wa wapokezi wa riwaya za Kishia zenye mafundisho ya kifikihi na kiitikadi? Je, huyu mtu anatambulika na Mashia kama ni thiqa au ni dhaifu au ni kafiri? Yote haya maswali Kuhusu Abdullah bin Saba, wakati wake inshallah ukifika tutayajibu. Swali namba 8. Nimewaona huku kwetu mashia wamevaa mashati meusi yameandikwa labbaika ya Hussein. Vipi kusudio la hivyo kwa itikadi ya mashia labbaika ya Hussein? Hii neno labbaika ya Hussein limeanza hivi karibuni, halikuanza muda mrefu, limeanza hivi karibuni. Mashia wanapokwenda hija, baada ya kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wanasema labbaika ya Hussein. Lilianza katika hija, afu likaenda hilo jambo likija katika Muharram. Wanapotembea katika maadhimisho yao ya Muharram wanasema labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Allahu a'lam, sijui mimi kwamba ni nini makusudio yao wanaposema labbaika ya Hussein. Lakini neno labbaika katika lugha ya kisheria maana yake ni nini? Neno labbaika katika lugha ya kisheria ukisema labbaika Allahumma, labbaika Allahumma, nimekuitikia kwenye taa yako mara baada ya mara, nimekuitikia ewe Allah. Ndo maana yake, nimekuitikia kwenye taa yako mara baada ya mara, ewe Allah, nimekuitikia. Labbaika Allahumma. Sasa kama maana hii ukisema labbaika ya Hussein, sawa, na maana nimekuitikia mara baada ya mara kwenye taa yako ewe Hussein, wa huwa shirk. Shirki. Nimekuitikia kwenye taa yako mara baada ya mara, ewe Hussein, nimekuitikia. Je, yeye amekuita? Hajakuita. Ama unasema wewe kwa hija labbaik Allahumma, sababu Allah amekuita ukatekeleza ibada ya hija, na wewe unamwambia labbaik Allahumma, nimekuitikia mara baada ya mara kwenye taa yako, nimekuitikia ewe Allah. Kwa hiyo ni maneno ambayo yana ughulubu ndani yake, kama vile Huseini sasa amewaita wao kwenye taa na wao wamefanya nini? Wamemuitikia katika taa hiyo. Nimelijibu swali hili kwa kuzingatia maana ya neno labbaika katika lugha ya kisheria. Ama katika lugha ya Kiarabu labbaika ni kuitikia. Mtu akikuita fulani ukasema labbaik, nimekuitikia, ndio maana yake katika lugha nini ya Kiarabu. Katika upande wa kisheria nimekuitikia katika nini? Katika taa. Wallahu a'lam. Swali la 9. Kuna riwaya kishia nilipata kuisikia inasema haingii mtu peponi mtu mweusi. Je, riwaya hii ni riwaya sahihi? Kama ni sahihi, ipi hukumu ya mtu mweusi kujinasibisha na ushia kwa itikadi za mashia? Hii riwaya mimi pia sijawahi kuiona, wala naisikia tu, lakini sijawahi kuisoma kwenye kitabu chochote. Sisemi kwamba riwaya hii haipo, sijawahi kuiona. Sijawahi kuiona. Inshallah kama tutapata kuiona hii riwaya kwamba mtu mweusi haingii peponi, basi tuje kuitolea maelezo, kwa sababu pamoja kwamba sisi mashia hatuwafikiani nao, lakini katika vitu ambavyo mimi nimejiwekea utaratibu napozungumza mashia, silisemi lolote katika mashia ila lile ambalo nimelisoma kwenye vitabu vyao, si lile ambalo nimelisikia katika midomo ya watu. Hata kama hao watu ni mashekhe tunawaamini, wanazungumza kwa uadilifu, lakini maadamu mimi sijaona, siwezi kulizungumza hilo jambo. Swali la 10, ni upi usahihi wa madai ya kudhulumiwa kwa urithi wa Mama Fatuma mtoto wa Mtume kulikofanywa na baadhi ya masahaba kama wanavyodai Mashia?
Ni upi usahihi wa madai ya kudhulumiwa kwa urithi wa mama Fatuma mtoto wa Mtume kulikofanywa na baadhi ya masahaba kama wanavyodai Mashia? Hili jambo kwanza sio sahihi wala sio kweli kwamba Fatima alidhulumiwa mirathi, sio sahihi. Na hili swali tutalijibu, jawabu lake ni kwamba sio kweli kwamba Fatima alidhulumiwa mirathi. Kwa sababu gani sio kweli? Kwa sababu Fatima baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kudai mirathi kwa Abu Bakar. Abu Bakar akasema kwamba mimi ninavyojua Mtume harithiwi. Mtume harithiwi. Anachokiacha ni sadaka kwa Uislamu. Kwa hiyo mimi siwezi kukupa chochote wewe katika lile ambalo limeachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mirathi ya Mtume ni ilmu, sawa, ndio inayorithiwa ilmu. Kwa Abu Bakari ikawa ndo msimamo wake huu. Fatima akakasirika kama wanavyosema wao, kwa hakumsemesha Abu Bakar mpaka alipofariki, akawa amemnunia Abu Bakar. Lakini hapa huwa kuna maswali yanaulizwa na yanakosa majibu. Swali la kwanza, na hili pia sisi tunaliuliza kwa Mashia, watujibu. Kwani warithi wa Mtume, tuchukulie kwamba Mtume anarithiwa, tuchukulie kwamba Mtume anarithiwa, kwani warithi wa Mtume walikuwa wangapi? Alikuwa Fatima peke yake? Kwa sababu kuna watu imma ni watu watano au ni watu sita katika mirathi. Watu wa faraidhi wanasema ya kwamba hawa watu watano au watu sita, vyovyote itakavyokuwa katika mirathi, hawakosi mirathi wao mahma yakun. Mtu wa kwanza ni mtoto, yani mtoto akishakuwepo, kwa maana amefariki nani hapa? Baba. Mtoto lazima apate mirathi, hakuna kumzuia mtoto asirithi, mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Mtu wa pili ni baba kumrithi mtoto wake. Mtoto akifariki akamwacha baba, baba ni lazima achukue nini? Achukue mirathi. Lazima achukue mirathi tu, hakuna kumzuia baba kumrithi mtoto wake. Mtu wa tatu ni mume, hakuna kumzuia mume kumrithi mkewe. Na mtu wa nne ni mke, hakuna kumzuia mke kumrithi nani? Kumrithi mume wake. Tulisema baba, si ndio? Anamrithi mtoto wake, vile vile mama. Mama akiwepo na baba, hawa ni lazima wachukue. Kwa hiyo kuna mtoto sawa wa kike na wa kiume, kuna baba na mama sawa, kuna mke na nani na mume, alafu kuna ndugu. Wewe kaka yako amefariki, sawa, na hakuacha mtoto, hana mtoto, lazima wewe uchukue mirathi ya kaka yako au ndugu yako, au ni wa kike au ni wa kiume. Hakuna kukuzuia wewe usimrithi ndugu yako. Sisi tunakuja katika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofariki aliacha mke, sawa, na akaacha nani? Watoto na wajukuu. Sasa mke anamrithi mume, na Mtume amefariki ameacha wanawake 9 na akaacha mtoto ambaye ni nani? Fatima. Lakini akaacha wajukuu ambao ni watoto wa Zainab, watoto wa Ummu Kulthum, watoto wa Ruqayya walikuwepo.
Na watoto, labda nitoe maelezo kidogo hapa, japokuwa katika darasa yetu ya Manhaju Salikina tulija kusoma haya masala ya faraidh, yapo yametajwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipozungumzia mirathi akasema fa in kanat wahidatan falaha an-nisf, ikiwa binti atakuwa ni mmoja atapata nini? Nusu ya mali. Lakini mabinti wakiwa ni wawili au watatu na kuendelea, binti hawezi kupata tena nusu, watapata thuluthi mbili, watashirikiana hawa. Sasa mabinti kuwa wawili inakuwaje? Mfano, Fatima ni mtoto wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu Fatima ana ndugu zake ambaye ni Ruqayya, alafu na nani tena? Ana Zainab, ana Ummu Kulthum. Hawa ni ndugu wa Fatima, wanamrithi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama wakiwa hai wote hawa wangeshirikiana na Fatima kumrithi baba yao. Hawa wanapokuwa wamekufa wakaacha watoto, wale watoto wana daraja moja na mama yao. Sio, umeelewa? Mjukuu na mtoto ni daraja hiyo katika mirathi. Ina maana mjukuu huchukua nafasi ya mama yake pindi babu yake anapokuwa amefariki. Wewe umefariki lakini hukuacha mtoto, umewacha nini? Mjukuu. Yule mjukuu yule anachukua nafasi ya nani? Ya mama yake, anamrithi babu yake ikiwa mama yake hayupo. Sasa tukienda katika mlango huu, watoto wa Zainab walikuwepo, ina maana wao pia wana haki kumrithi nani? Mtume, kwa sababu wanachukua nafasi ya mama zao. Sasa jambo la kwanza ni kwamba katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki aliacha mrithi mmoja au aliacha warithi wengi? Kama aliacha warithi wengi, mbona hili jambo la mirathi linazungumzwa na Fatima peke yake tu? Hao wengine walikuwa wapi? Hili ni swali ambalo linatakiwa nini? Lijibiwe. Lakini jambo la pili, Fatima ni katika Banu Hashim, na Banu Hashim walikuwepo, alikuwepo Ali bin Abi Talib, alikuwepo Abbas bin Abdul Muttalib, watoto wa Jaafar walikuwepo, watoto wa Aqil walikuwepo, ndugu zake Ali ambaye ni kama vile Ummu Hani ambaye ni dadake Ali walikuwepo. Kwa maana wale Banu Hashim wale ambao ni Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo. Sasa upi msimamo wao juu ya hii mirathi baada ya Fatima kunyimwa mirathi na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu? Je, hawa Banu Hashim hawa waliungana na Abubakari kuona ya kwamba Abubakari amefanya sawa sawa, au waliungana na Fatima? Hili ni swali linatakiwa lijibiwe. Lakini hapo hapo swali la tatu, ukisoma katika vitabu vya Ahlus Sunna na vitabu vya Mashia, kipindi Fatima anaumwa, aliyekuwa akimuuguza Fatima ni mke wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kipindi Fatima anaumwa, Abubakar ndiye aliyemtoa mke wake kwenda kumuuguza nani? Fatima, mpaka Fatima anafariki. Na aliyemuosha Fatima alikuwepo Ali na mke wa Abubakar Siddiq, ndio aliyemuosha Fatima. Sasa utasema vipi kwamba huyu Fatima alimchukia Abu Bakari na akawa hamsemeshi mpaka anafariki, na hali ya kuwa huyo huyo Fatima huyo Yule ambaye anayemuuguza ni mke wa huyu ambaye kamchukia. Yawezekana vipi hilo jambo? Kuonyesha kwamba ni madai ya nini? Ya uongo, si madai ya kweli. Kwa hiyo kadhia ya Fatima na Abubakar ipo katika mlango huo. Haya, swali lingine la nne linakuja. Haya, Abubakar alimdhulumu nani? Fatima. Umar naye akamdhulumu Fatima. Uthman naye akamdhulumu. So walikuwa ni watawala wote, lakini matokeo yake Ali naye alikuja kutawala. Je, Ali alipokuja kutawala, hii hukumu ya dhulma hii ambayo aliifanya Abubakari, akaifanya Umari, akaifanya Uthman, yeye alichukua maamuzi gani baada ya yeye kuwa ni mtawala? Tayari ana madaraka yuko nayo. Wanasema kipindi kile Fatima ameshakufa, lakini si warithi wake na wenyewe si wapo pia, kina Hassan na Hussein watoto zake wapo, warithi wake. Unasemaje juu ya hilo jambo? Ni upi msimamo wa Ali kuhusu hili shamba baada ya yeye kuwa ni mtawala? Alichukua maamuzi gani? Haya ni maswali manne ambayo yanatakiwa yajibiwe katika kipengele cha 10. Swali la 11. Kwa mujibu wa itikadi ya Mashia tunazoziona katika vitabu vyao, ni kutuona sisi Ahlu Sunna ndio maadui zao namba moja. Je, itafaa kuwasalimia kwa salamu ya Kiislamu? Yani Shia ukamsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali kama hili jawabu lake ni kwamba Mashia ahlul ilmi wanawagawa katika vipengele hivyo viwili. Kuna hawa mashia njaa, hawa mashia njaa kwetu hawa, hakuna kilichoingiza katika ushia zaidi ya njaa na ujinga, wala hawajui ushia ni nini. Wenyewe wanajua ushia ni kuwapenda ahlul bait basi. Hawa wanapewa udhuru kwa sababu hawaelewi. Ama wale mashekhe zao, maimamu wao ambao wanaeneza itikadi kama hizi na wanaitakidi ya kwamba kabisa Abu Bakari ni kafir, Umar ni kafir, Uthman ni kafir, wanaamini hivyo, hawa hukumu yao ni hukumu ni kufar, hukumu yao ni hukumu ya al-kufar. Ama hawa mashia kwetu wengi wao hawajui ushia ni kitu gani, na ndio maana sisi tumeamua kuzungumza hili jambo kwa uwazi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baadhi yao wakafahamu wakaachana na ushia. Kwa hiyo sisi hawa tuwafanyie ihsani, tuwafanyie upole, tuwaelimishe, kwa sababu wengi wao bado hawajielewi. Swali la 12, itafaa kuingia katika msikiti wa Shia hata kwa kama unasali peke yako? Sasa kwa nini uingie katika msikiti wa Shia na msikiti ya Uislamu ipo? Kusema inafaa, inafaa kuingia katika misikiti ya Shia itafaa, na ukiswali swala yako inasihi. Sawa, kuingia inafaa, kwa maana hatuwezi kusema ni haramu, na ukiswali swala yako inasihi. Lakini hatuwezi kuwahimiza Waislamu waingie katika misikiti ya Mashia, hatuwezi kuwahimiza katika hilo, hatuwezi kuwahimiza katika hilo, wasiingie katika misikiti ya Mashia. Haya, swali la 12 limepita hilo eh. Swali la 13, mtoto ambaye ni Shia itafaa kurithi mali za baba ambaye ni Ahlu Sunna? Mtoto ambaye ni Shia itafaa kurithi mali za baba yake ambaye ni Ahlu Sunna? Na kinyume chake hivyo hivyo, si ndio? Mtoto ambaye ni Ahlu Sunna amefariki, itafaa baba yake Shia kumrithi? Jawabu la swali hili namba 13 ni kama vile swali namba 11. Hawa mashia wa humu kwetu sisi bado tunawapatia hukumu kwamba wao ni Waislamu, Sababu wengi wao hawajui Ushia. Kama itakuwa huyo ni Shia ambaye anaufahamu Ushia na anaitakidi masahaba ni makafiri na akasimamishiwa hujja akapinga, anaamini ya kwamba Qur'ani ni muharraf, anawatukana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwalani, bali la shaka huyo ni kafiri na haifai kurithiana. Ama ni katika wale ambao ni mashia njaa, basi hao hukumu ya mirathi itapita baina yao. Swali la 14, naomba masdar ya kishia inayosema kuwa Imamu Mahdi yuko pangoni, kitabu juzuu na ukurasa. Anaomba masdar ya kishia inayosema Imam Mahdi yuko pangoni, masdar pamoja na ukurasa. Kitabu Irshad cha Sheikh al-Mufid, kitabu Al-Irshad cha Sheikh al-Mufid ni kitabu ambacho Sheikh al-Mufid anazungumza historia ya maimamu 12. Kwa ukirejea katika juzuu ya pili ya kitabu hicho utakuta maelezo, na kitabu mimi niko nacho Al-Irshad ya Sheikh al-Mufid. Na inshallah tukifika katika kipengele cha kuelezea historia za maimamu, sawa, tutataja historia za maimamu mmoja baada ya mwingine. Swali la namba 15, tumalize haraka haraka. Tunaomba masdar ya kishia inayosema kuwa laqab ya Al-Mufid iliyotolewa na Imamu Al-Mahdi kwa shekhe huyu. Nadhani hili nililigusia katika siku za nyuma. Tulisema Sheikh Al-Mufid anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man Abu Abdullah Al-Sheikh Al-Mufid. Laqabu yake anaitwa Sheikh Al-Mufid. Laqabu hii amepewa na Imamu Mahdi, imamu wa 12. Sasa huyu mshia anaomba kwamba ushahidi. Kuna kitabu kinaitwa Maalimul Ulama. Kuna kitabu kinaitwa Maalimul Ulama katika ukurasa 113 wa kitabu hiki Maalimul Ulama cha Agha Barzak At-Tahrani, alipomtaja Sheikh Al-Mufid akalithibitisha hilo kwamba aliyempa lakabu hiyo ni Sheikh, ni Imam Mahdi. Nakumbuka kitabu niko nacho hapa, nilikidownload katika simu yangu, kama nitakuwa nacho nitasoma hapa. Maalimul Ulama. Naam. Kitabu Maalimul Ulama cha Al-Hafidh Al-Shahir Muhammad Al-Hafidh Al-Shahir Muhammad ibn Ali ibn Shahri Ashub, sasa cha Ibn Shahri Ashub, katika wanachuoni wa Kishia alikuwa akiandika historia za maimamu na mashekhe ambao wameandika vitabu. Katika ukurasa wa 113, ukurasa wa 113 alipomtaja Sheikh al-Mufid akasema walaqabahu بالشيخ المفيد صاحب الزمان صلوات الله وقد ذكرت سبب ذلك في مناقب آل أبي طالب. Ibn Shahri Ashub katika kitabu chake hichi Maalim Ulama ukurasa wa 113 Akasema walaqabahu bi Sheikh al-Mufid, na alimpatia laqabu hiyo Sheikh al-Mufid sahibu zaman, ambaye ndio Imam Mahdi wa 12 salawatullahi alayhi. Waqad dhakartu sababa dhalika fi manaqib ali Abi Talib, na kwa hakika nimetaja sababu ya yeye kuitwa hivyo kwenye kitabu changu kinachoitwa Manaqib Ali Abi Talib. Kwa hiyo aliyeomba kitabu hicho ushahidi ndio huo hapo, Maalimul Ulama cha Ibn Shahri Ashub, ukurasa 113. Hilo limepita hilo. Swali namba 16, naomba riwaya sahihi inayothibitisha kuwa Al-Mahdi atakapokuja ataivunja Al-Kaaba, kuwasomesha watu Qur'an, kuwafundisha kuwafufua masahaba na kuwapiga hadi, kutohukumu kwa hukumu ya Mtume na kuhukumu kwa hukumu ya Daud. Haya ni katika mambo ambayo insha Allah tutakuja kuyatolea maelezo huko mbele. Imam Mahdi wa Kishia, Imam Mahdi wa Kishia katika kazi ambazo atakuja kuzifanya, kwanza atawaua Waarabu, atawaua Waarabu, ataivunja Al-Kaaba, ataitoa hii Qur'ani tunaisoma, atakuja na Qur'ani yake ambayo si Qur'ani hii tuliyokuwa nayo, na hukumu anazozitoa katika mambo mbalimbali hatumii hukumu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatumia hukumu ya Daud alayhi salam, hatutumia hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya inshallah tuje kuyatolea maelezo kwa urefu zaidi katika darasa ya kuelezea maimamu wa Kishia. Swali la 17, anasema unakusudia kuwafata Abubakari, Umar na Uthman ni sawa, lakini Muislam kumfata Ali ndiyo makosa. Je, kwako hadithi masahaba ni kama nyota, yoyote atayemfuata ataongoka, kwako haikusihi? Hili swali liliulizwa pale tulipokuwa tukizungumzia wao wanavyowakufurisha masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio muulizaji akatuma swali kwamba sisi tunaona kumfuata Abubakar na Umar na Uthman ndiye sawa sawa, lakini kumfuata Ali ni makosa, na hii si sawa sawa. Sisi tunasema ya kwamba masahaba wote ni watu wema, masahaba wote ni watu wema, Ali bin Abi Talib, Umar na Uthman na Abubakar, Abu Huraira, Anas bin Malik, wote ni watu wema, na watapokuwa wamekubaliana ijma' ya masahaba ni hujja katika hujja za kisheria. Ama kumfuata Abubakari kama Abubakar si dini wala si mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatumfuati Abubakar kama Abubakar, wala hatumfuati Umar kama Umar, wala Ali kama Ali, wala Uthman kama Uthman, sababu hao hum bashar, wao ni viumbe tu kama viumbe wengine, wanapatia na wanakosea. Lakini sisi tutawafuata masahaba wote kwa ujumla watakapokuwa wameafikiana juu ya jambo maalum. Ama itakapokuwa wamekhtalifiana, huyu ameona hivi na huyu ameona hivi, tutaangalia kauli ambayo imeafikiana na haki. Wallahu a'lam. Swali la 18 ambalo ni swali la mwisho kabla swali la 19, anasema muulizaji, yoyote anayedai kuwa Shia wanaamini kuwa Imam Ali ni bora kuliko Mtume Muhammad atuwekee ushahidi katika riwaya za Mashia zilizo sahihi, ataje kitabu, juzuu na ukurasa tafadhali, tumechoka na hutuba za Ijumaa. Sisi hatuna shaka na tatizo juu ya wasifu wa hao maimamu, lakini tuna tatizo na uongo unaoongezwa baada ya kuelezea tarjama za mashekhi wa Kishia. Nadhani hili swali lilikuja tulipokuwa tukielezea kadhia ya Sheikh al-Mufid, ndo swali hili likaulizwa. Swali hili la kutaka kujua maimamu wa Kishia ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu, juzuu, ukurasa, kwa riwaya ambazo ni sahihi. Hili bila shaka linakuja hivi karibuni.
Yani si muda mrefu katika darasa zetu tutaanza kulisoma hili jambo, hasa tunaposema Ushia ulianza lini. Hadithi hizo tutazitaja na haya maswali ambayo tumeweka akiba, ikifika kipengele chake tutakuwa tunayatolea maelezo. Na swali la mwisho linamhusu Abdullah bin Saba. Je, jina lake ni nani? Nasabu yake ni ipi? Alizaliwa lini? Alikufa lini? Upi msimamo wa masahaba juu yake yeye, na upi msimamo wa Ali bin Abi Talib juu yake yeye? Hili swali linaulizwa mara kwa mara, ni katika wale ambao wanaopinga ya kwamba Abdullah bin Saba hakuwepo. Kwa katika njia ya kupinga kwamba hakuwepo, miongoni mwa maswali ambayo huwa yanaulizwa, kwani Abdullah bin Saba kasaliwa lini? Sawa, nasabu yake ni ipi? Wakionyesha ya kwamba kukosekana kwa nasabu yake na kutokujulikana amezaliwa lini ni ishara kwamba mtu huyo hayupo. Kwani tukikuuliza Firauni alizaliwa lini, unaweza kujibu? Firauni alizaliwa lini? Hakuna anaweza kujibu, si ndio? Lakini kametajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kujulikana wewe, kutokujulikana tarehe yako ya kuzaliwa na mwaka uliozaliwa na wapi umezaliwa si ishara kwamba wewe haupo katika dunia. Ha? Kuna watu wengi tu wametajwa katika Qur'an kama vile Khidri. Khidri, nani anafahamu nasabu ya Khidri? Na wapi na amefia wapi? Na kaburi lake liko wapi? Kwani kuna anayefahamu kaburi ya manabii yalipo? Manabii wa Allah kuanzia Adam alayhi salam, Nuh, Daud, Suleiman, Idris, Ismail, Lut, Yahya, Zakaria. Kuna anayefahamu makaburi yao yalipo? Hakuna anayefahamu. Na katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyapoteza makaburi ya manabii. Huwezi kutuletea ushahidi ya kwamba kaburi la Ibrahim alayhi salam hili hapa. Hata ufanye vipi huwezi kutuletea ushahidi. Shaelewa? Isipokuwa tu huko katika nchi za Waarabu, Yemen, utakuta katika nchi moja kuna makaburi sita ya nabii mmoja ambaye hili kaburi la Hud katika mji fulani, na ukienda katika mji mwingine kuna kaburi la nani? La Hud. Sasa Hudi huyu na Hudi huyu ni yupi? Na wote ni na nabii ni mmoja. Sasa kuto kupatikana makaburi ya manabii ndio kama wao hawajafa, wamekufa. Kwa swala la mtu kujua kitu fulani ni kando, na swala la kujua kwamba mtu alikuwepo na kutokuwepo ni kitu kingine. Tumejibu haya maswali na tumeyasoma mengine kwa lengo moja tu, ili kuwakinaisha baadhi ya wafuatiliaji wa darasa yetu kwamba maswali yao yanahifadhiwa na yale ambayo hatukuyajibu wakati wake ukifika basi yatajibiwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu.